Sikiliza. Twende tuangalie wastani, average. Haya. Tunaposema average maana tunatafuta wastani kwamba huyo mtu ana wastani wa ngapi. Na kikawaida, kihesabu za kawaida, wastani utachukua jumla ya alama zote utagawanya kwa idadi ya yale masomo. Kwa mfano utachukua 84 jumlisha 68 jumlisha 96 jumlisha 85 utagawanya kwa 4, maana hiyo ndio wastani. Kwa hiyo unachokifanya hapo utasema ni sawa sawa. Kuweka sawa sawa, utafungua bracket, open bracket. Utaandika neno sum. Open double bracket, utaandika neno sum. Baada ya kuandika sum utaselect zile seli zako. Ukisha select zile seli zako utaweka bano la kufungia kama inavyoonekana hapo, alafu utagawanya kwa idadi ya zile seli. Kwa mfano tukihesabu hapo kuna seli ziko ngapi za masomo? Ziko 1, 2, 3, 4. Maana yake hesabu physics, chemistry, biology and mathematics uta divide by 4. Gonga hapo utapata wastani kwamba ni 83.25. Hiyo ni njia ya kwanza ya kutafuta wastani. Sasa hiyo njia ina limitation kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya masomo tu yale manne. Sasa je, kafuna akizidi au yakipungua utafanyaje? Njia ya pili ya sum ambayo ni ya automa, yani ni ya kimataifa ambayo yuko inajulikana haraka haraka, utatype alama ya sawasawa, utaandika alama sawasawa, utaandika neno average, utaandika neno average, type the word average, open bracket. Baada ya hapo utaselect zile seli zote ambazo unazitafutia wastani. Ukisha select hapo utapiga enter, utaona inakuja 83.25. Kwa hiyo ni wastani wa nani? Wa Emmanuel Jackson. Kwa formula ni equal sign the word average, open bracket, select all cell you want to get average and enter. Baada ya hapo utadrag seli yako ile upate wastani kwa watu wengine waliomalizia. Asante kwa kunisikiliza.